Angalia wachezaji wangu bana.
Max Nzengeli, Pacome,
Magome na Aziz Ki na
Diarra, Dikijobu.
Usiseme yule ndo mwanangu yani yule. Na ukienda pale kwa huyu, ukienda kwa yule nani yule mfupi mfupi wanampiga teko anataka kumua. Roho inaniuma sana yule.
Bwana Shomari.
Kibwana Shomari yule ndo mtoto wangu yule nani yule mfupi.
Dickson Kibabage.
Kibabage.
Au ni Dickson Job.
Nani bwana huyu nani huyu? Majina yao mimi nimesahau. Hapa ningekuwa nakaa
Yao.
Yao nani yule mwingine wa Tanzania hapa hapa yule nani huyu?
Dasiri.
Dasiri ya haya.
Farid Mussa.
Farid Mussa yule mwingine.
Shua Boy.
Shua Boy yule mwingine yule fufupi yule.
Dennis Nkane.
Wewe umeitaja roho yangu mimi ile, mimi ndo roho yangu ile. Yule mtoto yule mimi roho yangu. Yaani nampenda vibaya mno. Yaani nampenda. Kwanza alivyokuwa amemdondosha ule mpira alikuwa anacheza wa nani ule alikuwa ameenda na Samia alimdondosha akataka kumua ule. Nililia sana usiku kucha sikulala.
Mechi ambayo cheza Malawi.
Walicheza Malawi akamdondosha chini mpaka mtoto akakosa akapoteza fahamu. Nililia sana.
Mbona unampenda Nkane? Kwani
Nampenda tu, sijui hata sielewi sababu nini, kwa sababu wachezaji wote wanacheza vizuri, lakini nashangaa Nkane kwenye roho yangu sana.
Uliposikia amelazwa nini mali yake sio nzuri ikawaje?
Yaani niliumia mtoto, niliumia sana sana, yani kuumia kwa Nkane, yani roho iliniuma vibaya mno, yani niliumia. Yaani niliumia, nililia usiku kucha.
Pia vipi Nkane huyo?
Mungu nisaidie Dennis wangu, Mungu nisaidie mimi. Hata siku ambayo watoka kule kuja kucheza suna na timu gani tena kacheza hapo katikati, wakaniambia na wewe mama Mayele, maana mimi hapa naitwa Mama Mayele hapa. Wanaita Mama Mayele, Mama Mayele mwanao Nkane ile kacheza. Nikasema asante Mungu jamani, umemwokoa mtoto yule jamani. Nampenda sana. Ajue kuwa mwanangu apambane. Yaani ile ndio maisha natoka vile sasa. Baadaye utakuta oh Nkane kachukuliwa, mimi nitaenda kumwambia oh Nkane kachukuliwa kaenda kucheza Ulaya. I say siku nitafanya sherehe sijui.
Fanya sherehe ukisikia Nkane kaenda kucheza nje.
Kaenda kucheza nje nitafanya sherehe kama anavyoenda kina Msuba, kina Sami, kina nani?
Kina Samatta.
Kina Samatta. Kama hivi kina Mayele anachukuliwa na yeye akichukuliwa nani? Siku naona nitafanya sherehe.
Fanya sherehe kwa sababu ya Dennis Nkane the Wonder Kid.
Bwana huyu mkubwa ameongea kwa hisia sana sana. Yaani ameongea kwa hisia kiasi kwamba yani unaona mpaka jasho hili linanitoka, yani unaona kabisa ni mtu fulani ambaye ule upendo aliokuwa nao sio kwa sababu pale kuna kamera na rekodiwa, yani anaongea zile hisia ambazo yani za moyoni sana. Ai bwana sana. Mungu ana upendo sana. Sasa Huyu bwana mimi itabidi nimfanyie kitu kwa kweli.
Mungu jamani.
Yani kwanza respect sana kuwa na kitu ambacho anakifanya, kuna watu wana mapenzi ya dhati, umeona? Lakini mkubwa huu ni upendo mkubwa sana. Yaani kwa umri aliokuwa nao hata mamangu mzazi mwenyewe bado hamfikii. Kwa hiyo ni mtu mzima sana kwa mimi, yani ni zaidi ya mama yangu, umeona? Kwa hiyo kwa huu upendo alioonyesha kwangu mimi, kwa kweli nimefarijika kama kijana wake, kama mtoto wake, lakini pia amenisini pambane kijana wake. Kwa hiyo nimelichukua hili, nitapambana, lakini pia nitamwandalia zawadi kuhakikisha kwamba huu upendo ambao amenionyesha mimi pia nitamrudishia upendo, na nitaidi nitakuwa naye pamoja sana sana, na naahidi pia nitamfurahisha sana. Asante.
Tatu. Hapa.
Haya, asante mwanangu.
Hii hapa kutoka kwa Dennis Nkane.
Asante.
Zawadi yako ya jezi ambayo imesainiwa. Unaweza ukaifungua.
Asante sana Dennis mwanangu.
Ehe.
Jinsi ninavyokupenda na wewe umenipenda.
Ehe.
Asante sana mwanangu. Yaani asante, nashukuru.
Ehe.
Yaani nashukuru sana Dennis mwanangu.
Ehe.
Mungu akujaze, akupe nguvu uende ukacheze vizuri mwanangu.
Ehe.
Asante sana, asante.
Umeona imeandikwa kidogo hapa eh? Ehe, Dennis Nkane hapa kaisaini mwenyewe.
Wapi? Jamani, asante mwanangu, asante sana.
Saini yake Dennis Nkane.
Jinsi nilikuwa naipenda jezi ya Yanga mwanangu, si nikupe nini sijui yani. Asante mwanangu, asante.
Basi.